Ni Kibenge TV.
Walimuua mbaya sana, walimchinja na hivi tunabakia yatima, na sie tunakuwa na mwingine mtoto wenye ungekuwa mnahitaji babu, lakini wapi Banyarwanda walitukosea sana.
Rwanda batali bandu nga byangaziziri iguverinema igira obuli Abanyarwanda bashage muno mukongo tutakibalozizi kiri kubo babona mu masu kubona ko ngasigala fuvi nali kihiti data wali kizimba nga ikirambe byongali haliko zene niri fuvi ngola mulya kushida ngola maibobo ndanayonga kindabala Abanyarwanda baisha bajinyitira data ngabyanga biri bwija iguverineme imenye kisu kwagagira higuli aba Banyarwanda abakatuma ngasigala ngalibuka ko kuno.
Ni Kibenge TV. Hawa ambao unashuhudia nyuma yangu ni kina mama ambao wamepoteza familia zao, wamepoteza watoto wao, wamepoteza waume zao, ambao wako hapa, mmoja wao ni wajane, wengine ni mayatima, ambao tuko nao hapa nyuma yangu. Watafunguka mengi, watatuambia kidogo kidogo historia zao ambazo mengi ambao wamepitia katika kijiji hiki cha Kiliba, ambacho wengi wana majonzi, wengi wana huzuni, na huyu ambaye yuko hapa ndo ataanza. Jitambulishe kwanza mama.
Nimwambagala kuzina da furaha mukakulera kulera ekazikirwa hano Banyarwanda bakamuyikira yaha anajigwira hano hano ali azikira abandu bana hano basosi bashatu no mukazi muguma hano babika omunima hano babika omunima ho yibanyakazikirwa mugala kiega wabanandedo nani nili mnyere wabashago nili mnyere we runingo kunakoko ibanyakazikirwa hano
Ndio. Na mume wako amekuacha na watoto wangapi?
watoto ine
Akuziga na bana wangapi?
Abana bana bakanzigana nabohe bata abana babiri n'abanyere babiri.
Na mpaka sasa hivi uliolewa sehemu nyingine ama haje?
Nanga ndayanzirwe niliko kuno ni bwachiri ndagoti msosi ndiyo.
Ndio, yani mpaka sasa hivi wewe umebaki mjane.
Na hivi nikingali mjane.
Ndio, katika hali ya wewe kubaki mjane, maisha gani ambayo ulizidi kuyaishi na wale watoto wako wane mpaka sasa hivi?
Maisha go kulima nao ni mulima nao nalimo mumbachi goni lili mohe
Ndio. Pole sana kwa msiba.
ndiyo.
Ndio. Na mama hapa ambaye tuko naye hapa, naye atatuambia kuhusiana na jinsi gani alivyoachwa mpaka sasa hivi yeye naye kuwa ni mjane ama kuwa ni yatima.
Ndiyo nani ibani akafwa Banyarwanda bakaja banamugwata na mugala wage bana bashija kushija bana bayita bana basigayeho twana chibitireyo ndesi tunagalukayo twana zigendi bazika ilikera babayita bafu.
Hicho kipindi ulikuwa na watoto wangapi? Ushuba ugweti abana banga?
Gwecha bana bemwani boshi ha bani 10.
Watoto 10.
Njo aba.
Wote ambao tunashuhudia hapa ni watoto wako.
Ndio.
Ndio, labda na nyinyi mnaweza mkazungumza nafasi ya mama.
Ndio, na sie tutasema hivi, baba yetu alikufa, Banyarwanda walimuua. Walimuua mbaya sana, walimchinja na hivi tunabakia yatima, na sie tunakuwa na mwingine mtoto wenye ungekuwa mnahitaji babu, lakini wapi Banyarwanda walitukosea sana, walituia babu yetu mbaya sana.
Ndio, labda na dada hapa ambaye yuko hapa.
Ndiyo baba, tunasikitika sana kuona gisi Banyarwanda baliuwaka babu yetu. Hakuna kosa lolote alifanya, bakamchinja bakamwachia pale, akatua. Yeye ndio alikuwa anatusomesha, yeye ndio alikuwa vyote mfamilia. Hivi hatukusomaka tena juu ya Banyarwanda, lakini guvernema sasa haikufuatilia mpaka sasa, haikufuatilia, tuko tunateseka, hakuna cha kufanya, hatujui kama ni decision gani guvernema inakamata juu bale watoto wote habasomaki tena, bashakuwa ba maibobo. Yeye ndio alikuwa vyote, kuacha watoto 10 mfamilia vraiment ni hatari. Tulikuwa tunapenda tusikie gisi wanafuatilia kwanza, tusikie wanafuatilia hii dossier, labda pale tunaweza rizika, tusikie kama walifuatilia ile dossier.
Ndio, kwa majina labda unaitwa.
Kwa majina ninaitwa Mlangaliro Kigabi Denise.
Na mwingine ambaye yuko hapa naye anaweza katuambia kuhusiana na uchungu ambao yuko nao.
Nani ngade takombiti amalira mingi bwenene ukubona Abanyarwanda bamanuka baija mukaya baijishija data bamushija kuno kwembe nenda nalikosa kagira Abanyarwanda batali bandu nga byangaziziri iguverinema igira obuli Abanyarwanda bashage muno mukongo tutakibalozizi kiri kubo babona mu masu kubona ko ngasigala fuvi nali kihiti data wali kizimba nga ikirambe byongali haliko zene niri fuvi ngola mulya kushida ngola maibobo ndanayonga kindabala Abanyarwanda baisha bajinyitira data ngabyanga biri bwija iguverineme imenye kisu kwagagira higuli aba Banyarwanda abakatuma ngasigala ngalibuka ko kuno.
Ndio. Hayo ni malalamiko ya wamama waliobaki mayatima pamoja na wajane ambao walikuwa hapa nyuma yangu, na kidogo tutazungumza na mkurugenzi ambaye tuko naye hapa, naye atatuambia machache kuhusiana na swala hili na hadi hapa walipofikia.
Asante sana bwana journaliste. Hii ni massacre ambayo ilifanywa Kiliba, ilikuwa tarehe 19 Oktoba mwaka wa 1996. Ilifanyiwa na Wanyarwanda wakati walishuka, walimaliza massacre ya Lemera Kidote, walishuka mara moja, na hii tarehe tena waliua wengine watu Bwegera, na walipotoka Bwegera ni wale wale tena walikuja wakaua watu hapa Kiliba. Bwana journalist, waliua watu wengi sana, waliua watu wengi mno. Waliuaua watu ndani ya manyumba, wakawachomea ndani ya manyumba, na walikuja kuwazika hapa hapa. Kuna mafosse commune ambazo tumeshazunguka tukizitizama zote, bwana journaliste. Kwa hiyo sisi Wafuliru tunaomba ya kwamba Commission Internationale ije hapa nchini Kongo ili ifuatilie hizi mambo ya kesi, na tunaomba ya kwamba report mapping ifanyiwe kazi, maana ni muda mwingi sana tuliuawa, hatukukuwa tunasema lolote mpaka hii leo tunaendelea kuuawa. Ndio maana tumechukua hili jukumu la kuunga report mapping mkono ya kwamba ni mahakama ya kimataifa ije hapa nchini DRC ili kufuatilia mambo ya hii massacre, ili kufuatilia walioua watu bado wakingali na bado wanatembea, ijapokuwa wako kwenye serikali, ijapokuwa wana vyeo, ijapokuwa wana mapete, lakini ni lazima wakamatwe na watiwe mbaroni, na ile itakuwa imetuvuta machozi, bwana journalist.
Ukiangalia sasa hivi watu ni wengi sana ambao wanapatwa na machozi, kuna wengi wamelia, kuna hata waliozimia. Mnaonaje hili swala ambalo mnaendelea kulifanya mara kwa mara? Hamuoni kama hili swala linaweza likaathiri, inaweza kaathiri mioyo za watu, inaweza kaathiri kuleta labda tansio kupanda na wengine kushuka?
Bwana journalist, haiwezi kaathiri chochote kwa sababu hakuna chochote ambacho kimeshafanyika mpaka hii leo. Hakuna chochote ambacho kimeshafanyika. Bado tungali na ule ule uchungu wa zamani, bado tungali tunalia ndani ya mioyo yetu, bado tungali na uchungu ambao kumeuawa wa mama, wa baba, watoto. Bado tuna uchungu haujaisha, bwana journalist, maana serikali haijatibu ule ugonjwa, bado ukingali, ijapokuwa tunaendelea kulia na bado tutalia mpaka serikali na mahakama ya kimataifa itukumbuke na ijue ya kwamba ni kweli Wanyarwanda waliua watu kama hapa. Watu ambao waliua watu hapa bado wakingali wanaishi, bwana journalist. Hiyo inatuuma mioyoni, na ndio maana uliona watu wakilia, watu wakikumbuka ndugu zao waliowaacha, watu wakikumbuka baba zao, watu wakikumbuka watu wazuri ambao tuliowaacha hapa Kiliba. Waliuawa, hawakukuwa na hatia yoyote, lakini ni kwa sababu tu walifia huu udongo wetu ambao kila wakati Wanyarwanda wako wanasema kwamba waupeleke, watunyang'anye, ndio walikufia hii, kwa sababu prinsipe yao ilikuwa ni kuua watu, kumasakre watu ili tuogope na tukimbie na tuache nchi yetu ili waimiliki wao, bwana journalist.
Sasa hivi tunaona kuwa mpaka sasa hivi bado watu wanaendelea kufa sehemu nyingine na sehemu zingine kama inavyosemekana. Na nyinyi mnaona kweli hii kufanya hivi ndio itakuwa kusitisha ama kusababisha wao wasiendelee kuua watu?
Bwana journalist, waliokufa ni wengi. Kumesha uawa milioni 8 ya Wakongomani hapa nchini DRC na bado wanaendelea kuuawa, na ni lazima na sisi tunaendelea. Hii inaendelea kuonyesha kwamba tuna uchungu. Tuna bado machozi mazito katika nchi yetu hii ya DRC. Hii hatutaiacha mpaka pale mahakama ya kimataifa yatakapokuja hapa nchini DRC na kusanctione wale wote waliofanya mabaya na kufuatilia wale wote waliofanya mauaji nchini Kongo, bwana journalist.
Na tunashukuru kwa muda wako mdogo ambao umetupatia. Sasa hivi tunatakiwa tuangalie harakati zingine zinaendeleaje, labda ndo tujue mengi zaidi ambayo yatafanyika.
Asante bwana journalist.
Tunashukuru. Ni Kibenge TV.